Mpaka sasa tunajua Rayvanny pamoja na Fayma hawako pamoja katika mahusiano ya kimapenzi, lakini huenda wanakutana. Hayo mambo hatujajua wala hatujathibitisha, kwa sababu Mange Kimambi aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram akasema kwamba Rayvanny pamoja na Fayma wamerudiana na wanakutana vizuri kabisa, na wakikutana wanafanya mambo ambayo wapenzi huwa wanafanya. Hayo ni maneno ambayo Mange Kimambi aliweza kuandika mwishoni kabisa mwaka jana kwenye mwezi wa 11 wa 12, lakini hatuna hakika zaidi kama ni kweli au la, lakini kuna vitu ambavyo ukiona kweli utaona kwamba huenda ni kweli, kwa sababu Paula pamoja na Rayvanny sasa hivi wako mbali, sio kama mwanzoni, hawapostiani na vitu kama hivyo. Lakini Paula kwenye picha yake ya Instagram ameweka sura ya Rayvanny. Inasemekana moyo wa Rayvanny sasa hivi uko kwa Fayma. Fayma na Rayvanny wanapendana na watazidi kupendana milele. Lakini kuna jambo ambalo limetokea siku ya leo linamhusu mtoto wa Rayvanny. Mtoto wa Rayvanny pamoja na Fayma ameleta gumzo kubwa kweli kweli. Kuna picha ambayo imepostiwa kupitia ukurasa wa Rayvanny. Hii picha inamuonesha huyu mtoto akiwa amependeza kabisa, na pale ameunganishwa kati yake yeye pamoja na Rayvanny. Kwa pembeni, upande wa kushoto kuna picha ya Rayvanny na upande wa kulia kuna picha ya Jaden. Sasa kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana pale chini na watu wengi hawajapendezwa na malezi ambayo mtoto wa Rayvanny pamoja na Fayma amelelewa nayo. Watu wengi wanasema kwamba hili jambo si sahihi kabisa na ni jambo ambalo inabidi Fayma au Rayvanny arekebike na aweze kumweka sawa mtoto wake katika hili jambo ambalo limeonekana kupitia hii picha. Hii picha inamuonesha mtoto wa Rayvanny akiwa amesuka nywele nzuri kabisa, na upande wa pili pia anaonekana Rayvanny amesuka vizuri kabisa. Lakini watu wanasema katika malezi ya mtoto wa kiume haipendezi kabisa kumsuka mtoto wa kiume. Hili jambo limeonekana kuwauzi na kuwakera mashabiki mbalimbali. Wanasema si vizuri kwa dini mbalimbali kuona kwamba mtoto wa kiume anasukwa. Hili jambo si jambo zuri na sio malezi mazuri kwa mtoto wa kiume. Sasa hapa lawama nyingi sana zimeenda kwa Fayma, na watu wengi wanasema kwamba hii yote imetokea kwa sababu ya single parent, kwamba huenda huyu mtoto angekuwa analelewa na wote wawili, na Rayvanny pamoja na Fayma, asingefikia hatua kama hii ya kusukwa. Lakini kwa sababu analelewa na mama yake na mara nyingi sana anakuwa na mama yake, haya ndiyo madhara ya mtoto kukaa na mama kwa muda mrefu, anakuwa na adapt element mbalimbali za kike. Na watu wanasema kwamba kumsuka mtoto wa kiume na vitu kama hivyo si jambo zuri, na Rayvanny itabidi akae chini ajifikirie na kuweza kuamua kumnyoa huyu mtoto. Of course tumeshuhudia watoto mbalimbali wa wasanii. Kwa mfano kuna watoto wa Zari, kuna mtoto wa Tanasha Donna anasuka mpaka leo, kuna mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz naye pia anasuka. Lakini watu wanasema si vizuri kwa watoto wa kiume kusukwa, na hii inatokea sana baada ya mtoto huyo kuwa au kulelewa katika malezi ya mzazi mmoja ambaye mzazi huyo anakuwa wa kike, na ndio sababu kubwa kabisa mzazi wa kike anaamua kumfanya vitu kama hivyo, kumsuka na vitu kama hivyo. Watu wanasema kwamba ni jambo ambalo halipendezi na wamemfokea sana Rayvanny siku ya leo na kusema kwamba kweli kama itabidi mtoto wake, kama kweli anataka mtoto wake aweze kukua katika malezi mazuri, kukua katika malezi ambayo yanapendeza, itabidi mtoto huyo aachishwe kabisa kusuka na aweze kunyolewa vizuri kabisa kama watoto wa kawaida wanavyofanywa. Hili ndio jambo ambalo linaongelewa sana kupitia Instagram, lakini kuna baadhi ya watu wanaona kama ni kuingilia sana private za mtu, kuingilia sana maisha ya mtu, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kufanya kile kitu ambacho anahitaji na ana uhuru wa kufanya kile kitu ambacho anakitaka. Lakini watu Instagram imeonekana kwamba hawajapendezwa na namna ambavyo Fayma pamoja na Rayvanny wanaamua kumlea mtoto wao katika malezi ya kusuka na vitu kama hivyo. Asante sana, tazama video mbalimbali za huyu mtoto, lakini pia nimekusogezea picha mbalimbali ambazo mtoto wa Rayvanny ameonekana akiwa amesuka. Mara nyingi sana anakuwa amesuka, ni picha chache sana huyu mtoto anakuwa na nywele zake za kawaida fresh cut. Asante sana, tazama hizi picha na mwishoni utaandika komenti yako yoyote.
Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.